Hello my fellow Kenyans, hamjambo popote mahali mlipo. Mimi nikijaribu kuangalia the current situation at JKIA, ukijaribu kuangalia mazingira ya Nairobi and all over, you can tell Wakenya wamechoka na hii serikali ya Kasongo. You can tell from, yani ukiangalia the reactions of people, you can clearly see an indication that watu wamechoka. Saa hii kila mahali unapopita unaona tu watu wameinua kidole hivi, kidole tu kimeinuliwa, unaweza ukadhani kama ni ile fimbo ya Kenyatta. Wanamaanisha one term, one term, kila mahali one term. Fika JKIA utajionea mambo. Nafikiri nimekuwekea hiyo video kidogo, umeangalia. You can tell people are tired. Na my people, mimi vile nimekuwa nikifuatilia, watu wamefika hapa jana, watu wengine wamelala tu around the JKIA airport. People are busy, wengine wanapanga line, unaona msururu wa line inapangwa, watu wakiingia mmoja baada ya mwingine, to a point askari sasa wamesema enough is enough, hao watu ni wengi, kwa sababu wenyewe hapo that is a reality. It's okay, wengine wasubirie hapo nje, manake ukiruhusu Wakenya wote waingie airport, unajua Wakenya, unatujua sisi Wakenya, things may turn upside down. It's okay. So mimi nimeona hiyo the respect ambayo iko sasa hivi, mimi ndio nilikuwa naomba iendelee mpaka wakati kiongozi atakapofika, Gachagua atakapofika akitua. Mimi sioni kama kuna burukusani yeyote ambayo itakuwa, na kama itakuwa itatoka kwa upande wa serikali, maana serikali yenyewe ilikuwa imesema haitaki kukubali zile vibali za ku hold those meetings kama vile zimepangwa. Lakini kile kitu ambacho nilikuwa nataka kuangalilia hapa zaidi is the mood of the country at the moment. If you look around and see the mood of the people, you can clearly say na utajua watu wamechoka. Maana ukisikia hata wabunge wenyewe, bunge wamechoka, wengine wamekuja kurealize yale maneno Gachagua alikuwa anawaambia, kumbe aliwaambia ukweli. Niliwaambia huyu ni Ruto, nimekaa na yeye, nimefanya kazi na yeye, and I know vile ana react na kazi zake vile zinakuwa. Na ukweli hivi juzi wabunge wame experience the same na wamejua kile chenye waliambiwa ni ukweli, ukweli mtupu. Wakati wamekuwa accused juu ya mambo ya Murugara, imesemekana parliament bribe imejaa huko, lakini ukiwasikiliza vizuri kweli utasema ama unaona kile ambacho kinajidhihirisha wazi kweli iko, na kama iko ilianzishwa na William Samoei Ruto. Katika yale mambo yote ambayo alikuwa anataka yapite ndani ya bunge, alikuja na pesa, pesa ikatembea, hongo ikatembea na mambo yakapitishwa. Sasa kwa sababu ameona miswada yake yenye alikuwa anataka imepita, hana haja na wao, ndio imepelekea accusation kama hizo. Mpendwa, sasa hivi Gachagua anakuja na Gachagua ndiye dawa ya Ruto. Yale yenye yatakuwa saa hii ndio itaendelea kubainika wazi. Hata hizi mambo zenye anasema sasa hizi empowering the youths, how Pesa imetoka wapi? Na hii ni kupumbaza tu Wakenya macho. Mimi kile ambacho ninaweza nikaambia Wakenya, miaka imepita tangu Ruto aingie uongozini, amefanya kile amefanya mpaka mahali amefika, na kiukweli kile chenye amefanya tangu aingie hapo, Wakenya tumelia, tumelia. That is the reality. Tumelia ya kutosha. It is the time imefika wakati tumekaribia 2027, ameanza tena kuwa mtamu kuja kwetu, ameanza kuwa mtamu mzuri kupembeleza. Yaani sasa ni kama ile kuku unaleta mahindi unarushia rushia kuku, unairushia, lakini kwa akili zako unajua nini, unataka kushika hiyo kuku na unaenda kuchinja. That is how Ruto ameanza huo mchezo, empowering, kupea Harambee Stars pesa, muone kweli huyu mtu hako na kitu ambacho anataka kufanyia Wakenya, lakini it's just a dream. My people, Wakenya wenzangu, wacha tuangalie vizuri kama vile tunavyoona hii upinzani inavyoendelea. Sisi wacha tutue, maana mwenye uamuzi ni wewe mwenye na kura yako. Tuangalie. Mimi niko hapa Aquila the Reporter na kuletea kila kitu ambacho kinaendelea JKIA. Kama sasa hii nimekuonyesha watu wamejaa kweli kweli. The supporters of Rigathi Gachagua wamejaa, sio JKIA peke yake, hata huko nje wamejaa. Wengine wamekuja jana, wengine mpaka wamekuja from America, wamepanda ndege mpaka wameshuka JKIA waiting for Rigathi Gachagua atakapofika wampokee. Sisi tunachoomba ni askari wawe watulivu, wasije wakaanza purukusani, ndio kukaanza kurushiana hapa na pale, wakaharibu, halafu wakasema ni supporters wa Rigathi Gachagua. Mimi sina mengi, naendelea kukupasa na kukuletea kila kitu ambacho kinaendelea. Mungu awabariki.
Tuko hapa arrival. One time.
Welcome back, Kazi.
One time.